Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV, na karibu tena katika Arocho's Corner ambapo wikendi hii tunaangazia mechi sita. Siku ya Jumamosi ni mechi nne, siku ya Jumapili tunaangazia mechi mbili. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Jushman na mimi niite Arocho. Naam Jushman, mambo vipi kwanza? Naona Arsenal ameanza kufufuka tena, inakuwaje?
Salama sana. Ndiyo. Nilikwambia tutapanda polepole.
Ndiyo.
Eh.
Hebu tuanze na mechi kati ya Chelsea na Mwana Man City.
Mhm.
Chelsea kwa sasa ni moto wa kuotea mbali.
Ndiyo.
City amesuasua, lakini bado tunamtarajia.
Mhm.
Mtizamo wako mechi hii?
Itakuwa mechi nzuri sana. Kumbuka ni mechi ambayo moja ya zile mechi ambazo tunaangazia sana ambazo zitatupea ubashiri kuwa nani anaweza ibuka na ushindi kuelekea katika ligi la kombe la kitaifa la EPL.
Ndiyo.
Mechi hii inaipatia Chelsea upato mkubwa sana wa kushinda. Kumbuka wamekutana mara tano miaka iliyopita na kwa mara zote tano Chelsea wamewashinda mara nne.
Okay.
Mm.
Haya, Jushman anasema mechi hiyo ana imani kwamba Chelsea ataweza kutamba. Mechi ya pili ambayo ningependa tuangazie mwenzangu ni mechi kati ya Manchester United na Aston Villa.
Mhm. Mm.
United alipata ushindi finyu dhidi ya West Ham.
Mm. Mhm.
Anapiga dhidi ya Aston Villa ambaye anasuasua.
Arocho, nilikwambia Ronaldo vile alirejea Manchester United. Manchester United msimu huu watakuwa wanashinda. Mechi hii pia naipatia mpato mkubwa sana kushinda Aston Villa.
Ya tatu, Leicester na Burnley.
Itakuwa mechi nzuri, itakuwa na mechi ya mabao mengi. Mechi hii ubashiri wangu ni kuwa itakuwa na zaidi ya magoli 4.
Na mechi ya mwisho ambayo tunaangazia siku ya Jumamosi ni Brentford ambaye alimfunga Arsenal katika mechi ya ufunguzi kwenye ligi.
Nakumbuka kabisa.
Anapiga dhidi ya Liverpool. Inakuwaje?
Arocho, ni mechi ambayo vijana wa Liverpool nawapatia upato mkubwa sana kuibuka na ushindi. Na mechi hii ubashiri wangu ni kuwa Liverpool itafunga magoli 3.
Na siku ya Jumapili kuna mechi mbili. Derby ya London. Arsenal anapiga dhidi ya Tottenham. Mambo sio mazuri sana kule Tottenham.
Tottenham nafikiria mkufunzi wao bado hajajua kikosi kipi ambacho anaweza kukitegemea katika kupata ushindi. Mechi hii inaipatia timu yangu ya Arsenal kichwa. Tutapata bao 1-0.
Unasikia Jushman anasema Arsenal kichwa wanapopiga dhidi ya Tottenham katika London Derby. Mechi ya mwisho tuelekee Italia. Inter anapiga dhidi ya Atalanta.
Timu zote mbili zimekuwa zichezi vizuri sana. Ijapokuwa wamekuwa wanafunga mabao, pia wamekuwa wakifungwa. Ni mechi ambayo ubashiri wangu kuwa itakuwa na mechi ya zaidi ya mabao 4.
Naam, Jushman anatamatisha kipindi chetu kwa kusema kwamba mechi hii kati ya Inter na Atalanta itazalisha mabao 4. Yanayosalia ni wewe kuweza kubashiri na kuweza kuwekeza. Usisahau kwamba ndani ya OdiBets kila siku tunakupatia bet ama tunakupatia jackpot, daily jackpot ya shilingi 300,000, yani 300,000 kila siku katika daily jackpot, na wiki nzima tunakupatia weekly jackpot ya shilingi milioni 20, yani 20 million Kenya shillings. Na hatimaye kitu babu kubwa, mega jackpot ya OdiBets kwa shilingi 95 peke yake unaweza kujishindia milioni 105. Manake hakuna kwingineko utazoa ila tu ndani ya OdiBets. Hadi wakati mwingine, zidi kuwa na wiki isiyokuwa na tafash. Asante.
Form sio debets. Siezi bet ka form sio debets. Siezi place.